NYAMWERU Media, ahabbu nnasi ila Allah anfauhum linnas.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, walhamdulillahi alladhi ja'ala al-islama ribatan qawiyan baina qulubil mu'minin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, hada man sha'a ila siratin mustaqim. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu khairu da'in ila tariqil qawim, sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahabatihi wa atba'ihi al-abrar. Amma ba'd, fa usikum wa nafsi bitaqwa Allahi azza wa jal, fa inna man ittaqahu waqah, wa man aqradahu jazah, wa man shakarahu zad. Ya ayuha alladhina amanu ittaqu Allaha haqqa tuqatih wala tamutunna illa wa antum muslimun. Sifa zote kamilifu za mustahiki Mwenyezi Mungu, Mola wa ulimwengu, Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ninakiri kwa moyo wangu nikitamka kwa ulimi wangu ya kwamba hakuna pasaye kuabudiwa kwa haki na kweli isipokuwa yeye mpweke, anamchagua na kumtunuku Uislamu amtakaye. Na ninakiri kwa moyo wangu pia nikitamka kwa ulimi wangu ya kwamba Bwana wetu, mwalimu wetu, mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mja wa Allah na ni mtume wake Allah katika umma huyu. Yeye mwalimu bora aliulea umma wa Kiislamu kuanzia maswahaba zama hizo mpaka sisi tuliokuja baada yake hatukumuona, lakini akatufunza dini, akatufunza maisha yetu ya kila siku. Kila ambacho ni kheri kwetu aliweka wazi na akatuhimiza kwacho, na kila ambacho alitambua yeye kuwa kina madhara na sisi aliuonya umma na akajitenga mbali nacho. Akafikia kuondoka dunia, Uislamu umekamilika. Neema zake Allah kwa Waislamu kazitimiza, na Allah anatosha kuwa ni shahidi alipotangaza wazi kuwa ameturidhia Uislamu kuwa dini yetu, pale aliposema al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. Siku ya leo, miaka hiyo kabla ya miaka 1437, tofauti tu kwa kuwa leo ni yaumu thulatha, ni Jumanne. Siku hiyo ilikuwa ni siku ya Ijumaa, siku ya Arafa kama ya leo. Ndiyo hii aya inamteremkia mtume wetu Muhammad, yuko kwenye bonde la Arafa katika mji mtukufu wa Makkah al-Mukarrama. Allah anasema siku ya leo nimeikamilisha dini yenu Waislamu. Allah anasema siku ya leo nimekamilisha dini yenu na neema zangu kwenu nimezitimiza na nimekuridhieni Uislamu uwe dini yenu. Ya Rabbi, tunashukuru, tunakuomba sasa Mola wetu, madama umeturidhia Uislamu uwe dini yetu, ya Rabbi, tunakuomba tujalie usitufishi isipokuwa tuko Waislamu. Ndugu zangu Waislamu, atakayemcha Mwenyezi Mungu na mtume atafanikisha duniani na akhera. Atakayemwasi Mwenyezi Mungu na mtume ataikosa akhera na dunia yake ataikosa. Allah ametuamrisha, anasema, enyi waumini, mcheni Mola wenu kweli wa kumcha na kamwe isitokei mkafishwa ile hali ya Uislamu. Tunamwomba Allah tujalie sote pindi miongoni mwetu watakapofika mwishoni wa uhai wao, ya Rabbi wape taufiki wafishe ile hali ya Uislamu. Allahumma amin. Ndugu zangu Waislamu, sawa na mada niliyopewa, nitakuomba kwa ajili ya Allah nisogezee kifua chako na akili yako, nifuate kwa makini kwa haya machache ambayo Allah akiniwezesha niweze kuyafikisha. Lakini kabla sijaingia moja kwa moja kwenye mada, nilitaka nikukumbushe kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni fa'alu lima yurid, anafanya anachokitaka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa maana hiyo Allah anaumba Na kutukuza anachokitaka katika vile alivyoviumba. Na sisi kama binadamu, kama viumbe wake, hatuna haki ya kuuliza kwa nini umetukuza hiki au kutukuza hiki, lakini tuna nafasi ya kuuliza kuna hikma gani ya Allah kutukuza hiki na kutokitukuza hiki. Miongoni mwa vingi ambavyo Allah aliumba na akavitukuza baadhi yake, Allah subhanahu wa ta'ala khalaqa as-samawati sab'a. Kila msomi wa dini na kila Muislamu anayekaa kwenye madarasa anaelewa kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliumba mbingu saba. Idadi ya mbingu zote ni saba, les sept cieux. Lakini pamoja pako ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, ya saba, Allah Subhanahu wa Ta'ala aliitukuza mbingu ya saba kuwa ni bora kuliko hizi sita zilizobaki, kwa hikma anayejua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha akaumba pepo, na pepo ina milango minane, na pepo ina daraja 1, 2, 3, 4, zinazidiana mpaka ya mwisho ni ya 100, ambayo inaitwa Al-Firdaus. Allah tujalie sote tuipate pepo hii, Allahumma amin. Na Allah akaitukuza hiyo Firdaus kuwa ni bora kuliko zingine, na akaja mtume wetu Muhammad akatufunza akasema, fa idha sa'altumullaha aljanna fas'aluha alfirdaus fa innaha a'la manzilata, mtakapomuomba Mwenyezi Mungu pepo muombeni Firdaus. Yani itaje Mungu nijalie na mimi nipate Firdaus, kwani ndiyo pepo ya juu inayoshinda zingine zote. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawaumba malaika, hakuna anayewajua idadi yake isipokuwa yeye aliyewaumba. Lakini pamoja na wingi wa malaika Allah akawachagua watatu kwamba hao ni bora kuliko wengine, na hao watatu ni malaika Jibril alayhi salatu wassalam, na malaika anajulikana kwa jina la Mikail, na mwingine anaitwa Israfil. Hawa watatu ni bora kuliko wengine. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaumba binadamu kuanzia baba yetu Adam na kizazi chake chote. Katika binadamu Allah Subhanahu wa Ta'ala akawatukuza waumini Waislamu, ni bora kuliko wengine ambao si Waislamu. Na katika hao waumini Allah Subhanahu wa Ta'ala akawatukuza manabii. Miongoni mwa Waislamu ndio panatoka manabii, manabii wote walikuwa ni Waislamu. Na katika hao manabii Allah Subhanahu wa Ta'ala akawatukuza mitume wale wenye cheo cha ar-rasul, na wao pia ni wengi. Na katika hao mitume ili hali ni wengi, Allah Subhanahu wa Ta'ala akawachagua watano kuwa ni bora kuliko wengine wote, na hao watano wanajulikana kwa lakab, kwa sifa ya ulul azmi, na hao ni Nuh na Ibrahim na Musa na Isa na Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Hao watano ni bora kuliko mitume wengine. Kisha katika hao watano Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa kuwa anafanya anachokitaka, akawatukuza wawili na akajigamba Allah akasema, hawa wawili ndio vipenzi wangu na wapenda zaidi. Allah akawaita makhalil, na hawa wawili ni Khalilullah Ibrahim Abul Anbiya wa Khalilullah Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ibrahim baba wa manabii na Muhammad. Hawa wawili Mwenyezi Mungu aliwatukuza ni bora kuliko hao watatu. Kisha katika hawa wawili Allah akamtukuza mmoja, akasema huyu ndo final, huyu anashinda wote, naye si mwingine ni mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Kisha baada ya hapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika vingi alivyoviumba, aliumba ardhi, na kwenye ardhi akajalia kuna nchi, kuna miji, kuna vijiji, kuna sehemu. Na kimaumbile Allah akatujalia kila kiumbe mwenye akili huwa anapenda kwao, hata ikiwa ni vijijini. Lakini pamoja na kupenda kwenu, Allah akatukuza sehemu moja ya ardhi kuwa ni bora kuliko kwenu, nayo si nyingine ni Makkah al-Mukarrama. Ile ni bora kuliko hata nchi yetu tunayoishi. Kisha Allah Subhanahu wa Ta'ala akaumba masiku ambayo mwaka mzima ni miezi 12, Na katika miezi 12 Allah akautukuza mwezi mmoja kuwa ni bora, ni sayyida shuhur, ndiyo msimamizi na kiongozi wa miezi mingine, nao ni mwezi wa Ramadhani. Na mwezi wa Ramadhani kwa kuwa ni bora, na mwezi wa Ramadhani siku 29 au 30 kama kawaida ya miezi mingine, na mwezi unaundwa na masiku. Allah Subhanahu wa Ta'ala akajalia pia kuwa katika masiku yale yanayounda mwezi mzima iko siku moja ambayo ni bora, na hiyo siku ni yaumul Jumaa. Siku ya Ijumaa haina mfano kwenye siku zingine. Kisha akajalia kwa kuwa siku imeundwa na masaa 24, Allah akachagua wakati, akachagua saa moja. Mtume alisema fihi saa, iko saa moja ambayo Allah akikupa taufiki muda ule ukawa unasali au unaomba dua yako yoyote, Allah anatia tiki, anaipokea. Na hiyo saa inapatikanika katika siku ya Ijumaa. Kisha Allah Subhanahu wa Ta'ala akatukuza makumi, ikimaanisha siku 10. Na Allah kwa kuwa anafanya anachotaka kwa hikma anayoijua, hizi siku 10 akazitukuza Mwenyezi Mungu kwa mifumo miwili kwa yule mwenye kutambua. 10 akajalia mfumo wa kwanza, michana tu ya 10 moja ni bora kuliko michana yote ya mwaka mzima iliyobaki. Kisha mfumo wa pili, Mungu akachagua mausiku ya 10 nyingine ni bora kuliko mausiku ya mwaka mzima uliobaki. Katika mausiku bora ya 10 bora ambayo hayana mfano ni mausiku ya siku 10 za mwisho za mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hayana mfano na mausiku mengine yote. Hata kama utaokota maokoto kwenye mausiku mengine, hayashindi mausiku ya 10 la mwisho la Ramadhani. Na ubora wake unajulikana kwa kila Muislamu anayefuata madarasa, ni kwa sababu kwenye usiku hayo uko usiku mmoja wa cheo Lailatul Qadr, ambayo ukipata Allah akikupa taufiki ukaupata huyo, uko unafanya ibada ya aina yoyote, unaandikiwa thawabu sawa na mtu amefanya ibada hiyo miaka 83 au zaidi ya miezi 1000. Kisha Allah akatukuza michana 10 ni bora, mamichana tu ni bora kuliko michana mingine. Ndio ile ambayo ndugu yangu ameniomba nilizungumzie, ambayo ni michana ya mwanzoni wa mwezi wa Dhulhijja kuanzia tarehe 1 mpaka kesho tarehe 10. Yaani hapa tumebakia na michana mingapi? Miwili. Leo tarehe 9 ambayo ni yaumu Arafa na kesho. Kwa dalili aya ya pili katika suratu Al-Fajr, Allah amesema wal-fajr wa layalil ashr. Allah anaapa kwa wakati wa alfajiri na kwa masiku 10. Vitabu vyote vya tafsiri ya Qur'an, alhamdulillah, shekhe wetu yuko hapa, katika mashehe wetu Allah tulindie nao, miongoni mwa vijana ambao tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala tulindie nao ndani ya nchi, maana ni wachache ambao tuko nao wenye kitivo hiki cha Qur'an. Yeye atakuja labda kuweka wazi zaidi. Vitabu vyote vya tafsiri ya Qur'an vimefasiri wa layali al-ashr kwamba ni ashru Dhulhijja, ni hizi siku 10 za mwanzo wa mwezi wa Dhulhijja. Ni sikitiko ninapomwona Muislamu hasa kijana kijana anaposhikwa na hamasa anakuambia masuala ya hadithi nitolee, usiniletee, sitaki kusikia, hata mimi naweza kufasiri. Subhanallah, watu tuwe na adabu na tuheshimu wale waliotutangulia kwenye uwanja wa elimu, hasa elimu ya dini. Unaweza ukajikutana kuna kufuru bila kujua. Ndugu zangu Waislamu, hizi siku 10 ni siku bora sana sana tena sana, lakini mimi nitagusia tu kama hadithi 3 4 ili kwenye muda wangu nimepewa niwaachie nafasi ya maswali yao amesema Sheikh, alafu tuwakabidhi wengine. Hizi siku hazina mfano ndugu zangu Waislamu, hasa hii siku ya leo, wallahi ni siku kubwa sana sana sana, zaidi ya jinsi akili yako inafikiria. Acha nikukumbushe kitu kimoja. Sawa na mafunzo sahihi ya dini, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyetuumba huwa anateremka duniani kwenye mbingu ya duniani, nikimaanisha mbingu ya kwanza, Kuteremka ambako kunaambatana na alivyo yeye Mwenyezi Mungu na sifa zake ambayo akili yetu haiwezi kudiriki. Kila siku unapobakia usiku wa tatu, kila siku usiku wa tatu Allah anateremka kwenye mbingu ya dunia ananadi. Kwa lugha nyingine, kwa mwaka mzima ambao mwaka umeundwa na siku 365, siku 364 Allah anateremka kwenye mbingu ya dunia usiku tu, isipokuwa siku moja peke yake. Siku moja peke yake ndiyo Allah anateremka kwenye mbingu ya dunia mchana. Siku gani? Yaumu Arafa. Hilo kila msomi wa dini analijua. Siku ya Arafa tu, hii siku ya leo, Allah yuko kwenye mbingu ya dunia ananadi, anawaambia malaika zake, mnawaona waja wangu? Akimaanisha kwanza wale mahujaji waliorundikana pale na wengine wote watakaokuwa wako misikitini, nyumbani, wametulia wakimsabihi, wakimuomba, wakifanya ibada tofauti. Allah anawauliza malaika zake, hawa wote wanatafuta nini? Anawauliza ili hali majibu Allah yuko nayo. Wale wanajibu wanasema, Mola wetu, wanatafuta radhi zako. Allah anawaambia malaika zangu, ninyi shahidi, mimi nimewasamehe wote. Ndugu zangu Waislamu, sote tunahitaji msamaha wake Allah subhanahu wa ta'ala. Usifanye mchezo na siku ya leo, wallahi thumma wallahi. Kama Mwenyezi Mungu kaamua kushuka yeye, usifanye mchezo na hii siku, utakuja kujutia kwenye maisha yako. Ndio mara kama alivyokuhusieni shekhe wetu hapa, ukitoka hata hapa baada al-asr, baki sehemu mlilie Allah subhanahu wa ta'ala. Huwezi kubaki msikitini hata ikiwa ndani kwako, lakini muonee Mungu aibu, useme kukaa kijiweni, isipokuwa kama utapona dharura ya nguvu. Hii siku ya leo haina mfano. Mtume wetu Muhammad sallallahu katika kuonesha ubora wa masiku haya 10, siku moja Mtume anazungumza na maswahaba, anawaambia ma min ayyam al-amal salih fihinna ahabbu ila Allah min hadhihi al-ayyam al-ashr, hakuna siku katika masiku ya mwaka mzima ambayo matendo mema akiyatenda mja Allah anayapenda na kuyalipa maradufu kama matendo mema yanayotendwa katika 10 hili, katika masiku haya 10, hii michana 10. Maswahaba kama wanafunzi wazuri walishapokea kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume alishatufunza, ameshawafunza huko kwamba hakuna ibada inazidi jihad. Alafu leo mtume anaonyesha kwamba ibada yoyote utakayoitenda mwezi siku haina mfano. Wakashtuka kwamba ya Rasulullah, wala jihad fi sabilillah, yani hata jihadi inashindwa na ibada tu ya kawaida yenyewe mtu atatenda mwezi siku 10. Mtume akasema wala jihad fi sabilillah, akasema hata jihad. Wewe ukifunga mwezi siku 10 unamshinda mtu aliyopigana jihad. Wewe ukijitolea unamshinda. Wewe ukifanya ibada yoyote unamshinda. Mtume akasema illa rajulan kharaja binafsihi wa malihi thumma lam yarji min dhalika bishay, isipokuwa mtu atakaenda kupigana jihad atakayejitolea vitu viwili, kakusanya mali yake kama na vita wema ya vita kule itamsaidia, na afya yake kaenda kupambana, mali yake ikatumika ikaisha, na yeye mwenyewe akafa shahidi, akawa amepoteza vitu viwili, mali na uhai wake. Huyo ndio atakushinda, lakini akipoteza kimoja wote mshinda. Ndugu zangu Waislamu, Mtume wetu Muhammad kama mwalimu wa umma, Mtume kwenye hadithi akasema afdalu ayyamu dunya ayyamul ashr, masiku bora katika masiku yanayopatikanika duniani ni hizi siku 10 za mwanzo wa mwezi wa Dhul Hijja. Tujitahidi tuzitendee haki. Ni siku ambazo mtu anaweza kujiuliza maswali. Mara nyingi vijana huwa wanawapenda wakati fulani, wana tabia ya kuchakachua, wanasema kwa nini? Kwa nini kila msikiti hutuba zimepita siku 10? Kuna hikma gani mpaka zitukuzwe hizi 10? Ili swali lisije likaulizwe huku nyuma. Sababu kubwa, wallahu aalam, na Mwenyezi Mungu ndiye mjuzi zaidi, ni kwa sababu ndani ya hizi siku 10 kuanzia tarehe 1 mpaka kesho tarehe 10, kila unayoijua inaitwa ibada mwa hizi siku 10 imo. Kila unayoijua ni ibada.
Mwa hizi siku 10 imo moja miongoni mwa hizo sala tano kama tunavyosali miezi mingine, na mwa hizi 10 unasali. Kuna watu kati yenu baada ya kufunga Ramadhani usiwaambii swaumu nyingine wako, lakini hivi tunazungumza, kuna watu wamefunga kuanzia tarehe 1 mpaka leo, na wale ambao hawakujaliwa kuanza bila shaka leo tarehe 9 wamefunga. Kwa hiyo na ibada ya saumu imo. Sio tu hilo, zaka kwa sababu inatolewa mara moja kwa mwaka, na mwezi wa Dhul' Hijja ni mwezi wa 12 kwa taratibu ya mwezi wa Kiislamu. Wengi wanatoa zaka huyu wakati. Sio tu hilo, hakuna ibada anaipenda Mungu kama kuchinja, na ndio maana tukaonyesha kwamba hata kwenye hakika tuchinje, hata kwenye walima tuchinje, hata ikiwa ibada kubwa tuchinje. Na nyote mnaelewa vyema kwamba kuanzia kesho na siku 3 baadaye tutachinja. Kwa hiyo kesho ni katika hili 10 pia ibada ya kuchinja imo. Sio tu hilo, dhikri. Kuna watu kinyume cha adhkar fi duburi salawati al-khams, baada ya zile sala tano mtu akifanya subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar. Kuna wengine hata wazifanyaje, lakini mwa hili 10 dhikri zinatajwa sana. Wewe kama hautaji, wenzako kule waliko hivi sasa midomo yao ndio neno. Sio tu hilo, sadaka. Sheikh amechangisha 500,000 hapo, japokuwa hajatuambia zimeenea hazijaenea, lakini huu wakati ndio watu wanafungua mikono sana. Kwa hiyo ukachunguza kiundani utakuta kila ibada mwa hili 10 inatekelezwa, na ndio maana ni masiku bora ambayo hayana mfano ukilinganisha na nyingine. Sasa Mtume wetu Muhammad akasema hivi, man istataa minkum an yanfa akhahu falyaf'al. Mtume anasema kwa kuwa ni masiku bora, yeyote atakayeweza kumnufaisha ndugu yake, kwa maana ndugu yake Muislamu, afanye hivyo. Ndio wakati sasa huyu. Ndugu zangu Waislamu, la tatu ambalo napenda uzingatie kwa watu wenye kujitambua, hata wale wanakwenda na dunia, huwa wanafanyaga mahesabu ya nafsi zao, ya matendo yao, ya kazi zao, mara nyingi mwishoni wa mwaka. Hata benki, hata mashirika, masuala ya balance, budget, hesabu za accountability na zingine, mwishoni wa mwaka ndio wanafanya mahesabu. Na Allah anatuletea ibada hizi katika mwisho wa mwaka, mwezi wa 12, ili tuzindukane. Kama huku nyuma tulizembea kunako ibada, ndio wakati sasa kila mmoja ajihesabu vilivyo, ingawa ni lazima kila Muislamu kwa kila siku aihesabu nafsi yake, lakini ukifikia hii wakati, kuwa makini sana kunako hesabu zako, kwa sababu ya kesho hayako mikononi mwako, pengine mwaka ujao usiudiriki. Kikubwa ni nini? Jitazame, utizame wapi ulikosea, utubie kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na pale utakapokuwa ulipatia umshukuru Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala na uweze kutekeleza yale yaliyokuwa mazuri. Miongoni mwa hayo, kwenye nyakati kama hizi walikuwa masalafu saleh, waja wema waliotangulia, walikuwa wanajihimiza kwenda kumaliza matatizo ya wenzao. Ndugu zangu Waislamu, sisi kwa sisi, kama alivyosema Mtume wetu Muhammad, antum shuhada Allahi ala al-ard, antum shuhada Allahi ala al-ard, nyinyi kwa nyinyi ndio mashahidi wa Mwenyezi Mungu hapa ardhini. Kwa hiyo tunajuana hata kwenye makundi yetu yale tunayoshirikiana shirikiana, wasiokuwa na uwezo wa sawasawa miongoni mwetu, wale wenye uwezo wanawajua. Kumbe ni wakati sasa, kwa kile kidogo Allah amekujalia, wakumbuke wenzako, ujue kwamba na yeye kesho anastahiki kula, sio kumkaribisha kwako. Maana kuna wengine wakiambiwa kuwakumbuka wenzao wanaona manyumba yao wapike nyingi ili wakawaite wengine. Hapana, wapeni na wao maadama wanawake na watoto wakafurahi na familia zao. Ndivyo walivyokuwa waja wema waliotutangulia, isipokuwa yule ambaye labda atakuwa na kichache hawezi kukigawa, huyo ndio kidogo wanaweza kuwaita wengine wakachangia. Na vile vile Katika ubora wa masiku haya, ndugu zangu Waislamu, hasa siku ya leo, kila Muislamu anaamini na anajua na anaitakidi na ndiyo sahihi ya kwamba saumu yetu ya leo itatufutia madhambi ya miaka miwili, mwaka uliopita na mwaka ujao. Allah, tunakuomba tupokelee ibada yetu hii. Kilichobaki ni nini? Tuzidishe dua, tuzidishe dua, tuzidishe dua. Kwenye hili sitaki kulikazia sana kwa sababu yuko mwenzangu atakuja kulizungumzia, lakini zingatia sana katika dua zako, waombee wenzako, kwa sababu miongoni mwa dua zinazopokelewa ni dua ambayo Muislamu anaombewa na ndugu yake Muislamu, ili hali mwenye kuombewa hajui kama yuko anaombewa. Kwa hiyo tukumbukane pia kunako kuombeana dua, na vile vile tujitahidi sana tuweze kupeana nasaha zilizokuwa nzuri. Tukokotane kunako dini, tukokotane kunako ibada, tunasiana na ikibidi kuchukiana tuchukiane kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Letu liwe ni moja, kama jinsi leo walioko kwenye bonde la Arafa kuanzia sala ya dhuhuri mpaka pale jua litazama wateremke Muzdalifa, watu tofauti, rangi tofauti, lugha tofauti, lakini wote ukelele wao wakiuelekeza sehemu moja, nikimaanisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na hakuna kilichowakusanya pale isipokuwa wote wamekusanyika pale kwa sababu kutekeleza hija, na hakuna kilichowakusanya pale isipokuwa wote wamekusanyika pale kwa kuwa wote ni Waislamu, na wote ni ishara ya Allah anawaonesha Waislamu ya kwamba pamoja na rangi zenu tofauti na lugha zenu tofauti, kwa kuwa dini yenu ni moja. Huyu mkusanyiko wa hapa ni picha ya mkusanyiko wa siku ya mwisho mbele yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tujitahidi tuombeane, tushikamane, tufaane, tufanane, tuyatumie haya masiku vizuri. Tukumbuke ya kwamba ni katika masiku bora na yako ndani ya mwezi bora ambao ni mwezi wa Dhul Hijja, katika miezi minne mitukufu, na tuamini ya kwamba kukutana nayo tena ni majaliwa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yawezekana miongoni mwetu ikawa labda ndio mwishoni mwishoni wa uhai wao. Kumbe tujitahidi sote tuweze kuyatekeleza yale ambayo yanamridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na vile vile tujihimize sana kuweza kufichiana aibu. Inakuwa ni jambo la fedheha Muislamu unapokuwa unafanya ibada, unafunga, unasali, alafu unamuuzi jirani yako. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliulizwa swali hilo kuhusu mwanamama ambaye anafunga mchana na anasali sana sala za usiku, walakinaha tuudhi jirani, lakini alikuwa anajulikana kwamba anamkera sana jirani yake. Mtume akasema hiya finnar. Mtume akasema na sala zake hizo na saumu zake, huyo ataingia motoni. Kumbe pamoja na ibada zote tunazozifanya, tujitahidi tuwe makini kwa wale ambao wanatuzunguka. Tusiwi sisi ndio sababu ya wao kukosa amani. Akuchukie atakayekuchukia kwa sababu zake, kwa sababu kama binadamu huwezi kupendwa na watu wote. Fanya ujuavyo, hauwezi kupendwa na watu wote na hauwezi kuwaridhisha watu wote. Kilichobaki, jikite kwenye ibada, jikurubishe kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, tafuta radhi zake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akikuridhia Allah peke yake, hata kama wengine watakuchukia, anao uwezo wa kubadilisha nafsi za wale wanakuchukia wakakupenda. Kinyume chake, ukitafuta radhi za waja, Allah akakuchukia, anao uwezo wa kugeuza nyoyo za wale waliokupenda wakakuchukia. Allah akikupenda peke yake, utafanikisha duniani na akhera. Allah akikusimamia kwenye mambo yako, utapiga hatua, na Allah ameahidi kwamba yuko pamoja na wenye subira, yuko pamoja na watenda wema, na yuko pamoja na wacha Mungu. Na ucha Mungu unapatikanika katika kutekeleza maamrisho yake na kuacha alichotukataza, na kadiri unapotekeleza amri zake Allah kwenye nyakati kama hizi ambazo ni nyakati bora, ndiyo Allah anakulipa maradufu na maradufu. Kikubwa ni nini? Tenda unayotenda, lakini mzamie Mola wako vizuri, Isikutokee hata mara moja ukakata tamaa kwa sababu ya mitihani ambayo unayopitia. Allah subhanahu wa ta'ala ameshakuahidi ya kwamba kadiri utakavyoona mtihani kwako umekuwa mzito, ndiyo faraja inakuwa karibu kupatikana kwako. Innamal usri yusra, kila kwenye uzito kuna wepesi. Kikubwa tujikurubishe kwa Allah subhanahu wa ta'ala, tutekeleze ibada ipasavyo na tumwombe Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala mengi mazuri. Lakini dua tatu ninakuhusia nikimalizia, jitahidi sana katika dua zako. Dua tatu usikosi kuziomba kila utakapokuwa uko na sali sala ya sunna. Kila utakapokuwa na sali sala ya sunna, jitahidi dua tatu kwenye ulimi wako, usiinuki kwenye rakaa ya mwisho usipokuwa umemwomba Allah subhanahu wa ta'ala. Dua ya kwanza, mlilie Mwenyezi Mungu, muombe, mwambie Mola wangu, ninakuomba ya Rabbal Alamina, thibitisha nafsi yangu kuna Uislamu. Muombe sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aithibitishe nafsi yako kunako Uislamu. Dua ya pili, mlilie sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akupe mwisho uliokuwa mwema, kwani binadamu hafishwi isipokuwa kati ya hali mbili, hakuna ya tatu. Ima kifo kikudiriki huko katika hali ya ibada, unakuwa umemaliza vizuri, au kikudiriki umeghafilika huko katika dimbwi la madhambi, unakuwa umemaliza vibaya. Mwenyezi Mungu atulinde na hali kama hii. Na ya tatu, muombe sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aiteze nguvu nafsi yako, aielekeze kunako utiifu wake yeye Mwenyezi Mungu. Kiomba Kiarabu nasema Allahumma inni as'aluka husna al-khatima, Mola wangu nakuomba mwisho mwema. Ya muqallib al-qulub thabbit qalbi ala dinik, Mola wangu wewe mwenye uwezo wa kuthibitisha nafsi za waja, na kuomba thibitisha na ya kwangu kunako dini yako. Ya musarrif al-qulub sarrif qalbi ala ta'atik, Mola wangu wewe mwenye uwezo wa kuelekeza nafsi za waja wako, na kuomba elekeza nafsi yangu kunako utiifu wako. Yeyote atakayepokelea alama hizo tatu utafanikisha duniani na akhera. Tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala sote atupe mwisho uliokuwa mwema. Tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe miongoni mwa waja wake ambao wakiinua mikono wakimwomba anapokea dua zao. Tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie sote pepo ya Firdaus iwe ndio mafikio yetu ya siku ya mwisho. Allahumma amin. Na kama patakuwepo mwenye ana swali moja mbili, yakizidi sana matatu, inaweza kuwa ni vizuri ili tuweze kuwapisha na wengine waweze kuzungumza, na hata kama litakosekana swali, wakati atakuja shekhe wa pili atakapoongea pia unaweza kumuuliza hata kuhusu yale ambayo nimeongea pia, kwa sababu elimu ya dini ni moja. Maana kuna wengine wanaweza kuja kujishtua baada ya kuwa shekhe ameshaondoka kwenye kiti.
Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Jazakallah.
Tunamshukuru sana Sheikh wetu Sheikh Hassan Nyamweru kwa mada yake hii ambapo atakuwa ameipanua kiasi fulani, kila ambaye amemfuata kwa ukamilifu amefaidika na ameelewa masiku ambayo tuliyomo ndani yake ni masiku gani. Na hongera kwa wewe ambaye kuanzia tarehe 1 umefikisha ibada, umesaumu, umetoa sadaka, umeomba dua na umefanya khairati tofauti. Na ni hasara kubwa kwa wewe ambao umeingia katika masiku kazembea, lakini alhamdulillah Allah amekujalia siku ya leo umeweza kuzindukana na umesaumu na leo uko msikitini. Ni kheri kubwa sana, Allah kulipeni kila la kheri.
Allahumma
Naona kina baba alhamdulillah mmeenea, mmefurika, na kina mama dada zetu wamekuja wanasikiliza. Haya ndio maeneo ambayo natakikana siku ya leo ushinde. Ni aibu kubwa sana hivi ukienda kwa sioni hauna pa kukanyaga, wamama wamejazana kule, ukimuuliza nini, nilikuwa natafuta nguo za laini za watoto. Hivi kwa ni siku ya Arafa, ni siku ya kwenda kununua nguo kwa sioni. Na wengine wanaenda watoto wao kuwapima, watoto wanapotea, wanawaiba na hivi, kwa sababu umeweka kitu fasi ambayo sio fasi yako. Weka kitu fasi yako Muislamu, uweze kuelewa na kujua umuhimu wa masiku kama haya. Mwenyezi Mungu amlipe kila la kheri Sheikh Hassan, na amjalie kifua kipana na kazi anayofanya ya kheri ya dini, na muomba Allah amruzuku mwisho mwema ya Rabbal Alamin.
amin. Amin kwa sote.
Inshallah, kama kuna mtu ana swali anaweza kainua kidole tukampa nafasi akauliza. Kama hakuna, inshallah tumkaribishe Sheikh wa pili Biidhnillahi tabaraka wa taala.
Sheikh Tafadhali. Naam, yuko.
Naam, kali ya maswali
Wa alaikum salam.
Mimi niko nauliza kwa mujibu wa Mtume anasema kwamba malipo ya mwenye alifunga Arafa, sawa, anasamehewa madhambi ya mwezi uliopita na atakao kuja, sawa,
wote si mwaka.
Amesahau.
mwaka yani.
Naam.
Shukran. Sasa mimi mwaka unaisha Arafa nimefunga. Sasa hapa sina tena muda wa kufanya maghfira kwa sababu sinishasamehewa.
Sasa unauliza au unajijibu?
Ndio sasa nataka Sheikh nithibitishie ili iwe vizuri.
Sasa umeuliza sina inshallah taala. Pia tunasikia swali lako.
Wabillahi tawfik. Naam.
Anayefunga Arafa anasema madhambi yaliyokwisha na mwaka ujao. Sasa mwaka ujao ndio huyu, bi maana yeye sasa ni wanaanza ndani ya kuomba msamaha. Wewe ndio wanatoka hadi inshallah.
Naam. Swali ni zuri sana kaka Ali, sisi tunaweza kumuita Mkoba, maana ndugu zangu tunavurugana huko tunapokuwa pamoja na imamu. Swali ni zuri kabisa na vijana wengi huwa linawatatiza. Ndugu zangu Waislamu, kabla sijalijibu nilipenda nikumbushe nafsi yangu na nikukumbusheni na nyinyi pia. Mtume wetu Muhammad baada ya kuwa ndiyo mwalimu wa umma, suna za Mtume nikimaanisha hadithi ndiyo praktiki ya Qur'ani tukufu. Hauwezi ukatofautisha kati ya Qur'ani na suna, haiwezekani. Ni vitu viwili vinakwenda sambamba. Ukithubutu kutofautisha utafeli. Na ndiyo maana nguzo za Uislamu unapozitaja ni sita. Unapozitaja ni sita, lakini kwa kila Muislamu amefunzwa ni tano, na ndio kweli ni tano, kwa sababu ni kukiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hakuna pasipo kuabudiwa kwa haki na kweli isipokuwa Allah, moja. Na kukiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wake, na kusali sala tano, si ndio? Na kutoa zaka, na kufunga Ramadhani, na kuhiji. Kwa hiyo ni sita. Na ndio maana utaona Mkiarabu ukiweka pako wao la atfi, ambayo yenyewe Kifaransa mnaita conjonction de coordination. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammada wa iqami sala wa itai zaka wa saum Ramadan wa hajjul bait. Kwa hiyo ukihesabia kila kipengele ni sita, lakini vikachukuliwa hivi viwili, ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammada, hivi viwili vikachukuliwa vikabagwa hivi pap, kikawa. Kwa nini? Walitujibia maswahaba akiwemo Ibn Abbas radhiyallahu anhum, akasema huma shartani liqabuli ay amal, ziliwekwa pamoja kwa sababu ndio sharti mbili ili kitendo chochote kinachoitwa ibada kikubalike. Na ndio maana iwe kwenye ikama iwe kwenye adhana, ukimaliza kusema ashhadu an la ilaha illa Allah, inayofuata ni wa ashhadu anna Muhammada, binaambatana. Sawa? Kwa hiyo nakuja kwenye jibu la swali kaka yangu. Kwa hiyo nimetaka kuonesha tu kwamba tuamini kwamba aliyosema mtume wetu Muhammad hayana shaka ndani yake. Sawa jamani? Kwa hiyo swali liko wazi. Anasema mtume amesema kwamba siyamu yaumu Arafa ahtasibu ala Allahi an yukaffira sanatayn madhiya wa mustaqbila, kwamba saumu ya leo ya siku ya Arafa, tena ieleweke, hii inafungwa wenye wakuhiji, mahujaji hawaifungi. Mtume alikataa kabisa mahujaji msifungi, hii ni kwa sisi hatukujaliwa kwenda hija. Akasema na matarajio Mwenyezi Mungu anafuta madhambi ya miaka hiyo maadhi ya mwaka uliopita, wa mustakbila, na mwaka ujao. Anauliza sasa kaka yake, huyu wa mwaka jana huyu sulishafutwa? Ndio swali lake. Nadhani ndio hivi linakuja jibu ni hivi, lilifutwa na somo ipi? Huyu wa mwaka jana, swali lake wa mwaka jana, maana wengine mwaka jana ilikuwa ni 2025, sawa, 2025 ulifutwa na saumu gani?
Mbona mnatoa macho? Somo gani ilifuta? Ya mwaka jana wapi? Ukisoma Arafa ya mwaka jana kakaali, ya mwaka jana ilifuta ya mwaka juzi. Au nimejidanganya mimi? Aliyofunga Arafa ya 2025 ilifuta dhambi zake za 2024 na 20 sio bwana 2026. Tunakubaliana?
Sasa mwaka uliopita na ujao.
Kwanza niko kula kwako wewe. Wewe umesema wakati mimi mwaka jana ishafutwa, sio umesema? Mimi nakwambia mwaka jana ilikuwa haijafutwa. Ndio mimi nakwambia kwa nini haijafutwa? Kwa sababu aliyofunga mwaka jana ilifutwa mwaka juzi na mwaka ujao. Ule haukufutika. Au sieleweki? Jamani, naeleweka sieleweki? Tuchukue huyu, tuko 2026. Hivi tuko 2026, tumefunga leo. Kwa mujibu wa hadithi hii somo yetu ya leo sinafuta miaka miwili. Upi na wapi? 25 na 26 unafutika. Bado ndio nilikuwa namjibia. Kwa hiyo itafutika wakati gani? Mwaka kesho tukifunga. Mbona niko wazi? Si niko wazi? Jamani, ni matematike. Ni proportion. Unasoma calcul atanielewa. Ni suite logique. Ndio maana tusivamii. Kwa hiyo tukijaliwa kufika mwakani 2027 tukafunga Arafa itatufutia na huyu sasa. Alafu tufutie na 2029. Na ile 2027 bakeko baina kausaini entre parenthèses. Tukifunga tena ndio sisi inaenda hivyo. Yaani ule unafunga ule haumo, ule ndio ulifutwa kabla. Kwa hiyo tuliza roho, kikubwa wewe funga. Ndio kikubwa. Ile moja. Alafu la pili jamani, ukiona hadithi au aya inakuchanganya kidogo, wanachuoni mtusema sema itahimu akla, ituhumu akili yako, usituhumu basi useme mbona utasema hii hadithi iko hii. Elewa kwamba wewe ndio una ima kwenye ghalal kuna hivyo. Sio kama naeleweka jamani, ndio tunaenda hivyo. Alafu ni baadhi faida ili serikali imechukua muda sana, japokuwa kaka yake kuligusia, maana yeye anajua, ni muulizaji mzuri. Jamani, madhambi yanayofutwa na hii swaumu ni saghairu dhunub duna kabairuha, ni madhambi madogo madogo, sio ile mkapaku. Maana kuna mtu anasikia bana yote wewe yote hawa bila mikapaku, zina, riba, uchawi, kuiba, kuua, shirki, sawa, kutosali, bile halifutiki mpaka taubatan nasuha. Yaani hii inafuta dhambi zile ndogo ndogo, na ndio nyingi, zile ndogo ndogo ni nyingi sana. Mwenyezi Mungu atuzidishie elimu.
Na nadhani swali imeeleweka, inshallah Mwenyezi Mungu akupe kila la heri. Alafu kuna jambo limoja polisi ambayo imetaja hivi kwetu Burundi, asasa hapa kwetu Buyenzi. Siku hizi watu wanatumia akili sana. Yeye anataka mtu wa kusoma dini, lakini anataka akili yake achukue vitu vikubwa ambavyo vimehangaisha wanazuoni kwamba eti mimi naona hivi, wewe unaona wewe. Ili jambo tuiache. Kuna nafsi inasema maneno ya Ibn Qayyim al-Jawziyya anasema kwamba innama dinu, katika maneno yake, innama dinu bilnaqli wa laysa bilaqli, hakika dini ni qala Allahu wa qala rasuluhu, sio akili yako wewe.
Bila akili. Akili.
Wa innama ju'ila al-aqlu lifahmi an-naqli, lakini Allah alikupa akili ufahamu ile qala Allahu wa qala rasuluhu. Na mmoja katika wanazuoni nafikiri Imam Shafi anasema kwamba lau kana dinu bila, ingekuwa dini inaenda kwa akili, ingekuwa ile masu kupakusa soksi, tungekuwa tunapakusa hapa chini, si ndio kwenye uchafu, lakini nakwambia upakusi hapa juu. Bi maana dini ni vitu vishawekwa, wewe kufuata. Katika maneno ya Ibn Hazm anasema kwamba ittabi'u wala tabtabi'u faqad kufitu, fuateni, msizui kwa akili zenu, dini ilishagaisha, ilishakamilika, wewe ni kufuata.
Na
Sasa ukiona vitu ambavyo vinakukoroga au vielewi, ndio Sheikh amesema tuhumu nafsi yako na akili yako.
Nafata wajuzi, fata mashehe, hichi kitu kiko aje? Nafikiri ndugu yangu Bwana Ali toka siku za nyuma alikuwa vinamchanganya, ila leo watu wengi tumeelewa hii kafara tusanataini inafuta aje. Kwa hiyo ni vizuri kila kitu tukiweke nafasi yake. Leo ubaya wa mambo sasa katika nchi yetu ya Burundi, leo tsunami niko na gari, gari kilisumbua, kila mtu anaenda kwa mekanisie, kichwa kikiniuma nende hospitali, mambo yote napeleka fasi yake, mlango wangu katika nilete sudere na vile ikinisumbua nende kwa mashehe, lakini vile kisumbua wewe mekanisia anajibu, sudere anajibu, kwakwaela anajibu.
Haidio.
Kwa nini tusiachie wenye navyo? Ili kama tulitizame sana Waislamu, tusio tunaingia kwenye maudhui, sababu istihza bidini lahi inakuwa katika usafi na kuelewa.
Naam, kufru, kufru, kufru bila shaka.
Mwenyezi Mungu amlipe kila la kheri Sheikh, inshallah.
Amin, amin, amin.
Nadhani mpaka hapa tutakuwa tumetosheka. Aliuliza Sheikh.
Ibnu NYAMWERU Media, ahabbu nnasi ila Allah anfauhum linnas.